12. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 12. Basi kwa kuwa tunachukua video, naomba nishuke hapa chini. Injili ya Luka sura ile ya 12 mstari wa 32 hadi 40. Injili ya Luka sura ya 12 mstari ule wa 32 hadi 40. Neno la Mungu linasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa, na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maneno haya machache yana mambo makubwa kama matatu. Jambo la kwanza anasema usiogope. Lakini jambo la pili inatuhimiza kujiwekea hazina mbinguni. Na jambo la tatu, tuwe tayari kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tangu Agano la Kale, tangu enzi zote za Agano la Kale hata Agano Jipya hata leo. Katika Agano la Kale alipokutana na Musa, Musa alipokutana na Abraham, sio Musa, alikutana na Abraham. Abraham alikuwa ni mtu ambaye amekata tamaa kabisa. Alikata tamaa kwa sababu alikosa uzao katika nyumba yake, kama vile ambavyo tumesoma kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Musa alikata tamaa. Abraham alikata tamaa. Kwa nini alikata tamaa? Kwa sababu kwa muda mrefu alimuomba Mungu ili Mungu amsaidie kupata uzao katika nyumba yake. Na jambo lingine ambalo alibahatika kuwa nalo, alikuwa tajiri. Abrahamu alikuwa tajiri. Abrahamu alikuwa na wafanyakazi na alikuwa tajiri. Alikuwa na maisha mazuri kabisa, sio maisha ya kubabaisha. Lakini kitu ambacho kilimsumbua katika maisha yake ni kukosa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu siku moja, maandiko yanasema katika njozi alimtokea Abrahamu akamwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hofu, usiwe na mashaka, usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaogopa mara nyingi, tunaogopa mambo mengi, tunaogopa, tuna vitu vingi tunaviogopa katika maisha yetu. Anasema usiogope. Kwa nini asiogope? Kwa sababu alikuwa na mashaka. Ana mashaka ya nini?
Alikuwa hana uhakika kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa nini alikuwa na mashaka? Maana alifika mahali alikata tamaa. Kwa nini alikata tamaa? Alikata tamaa kwa sababu hata umri wa kawaida wa mwanadamu wa kuzaa ulikuwa umepita. Wakati wa kuzaa katika mfumo wa kibinadamu ulipita. Kama mwanamke tu alikuwa na miaka 90. Hivi mwanamke wa miaka 90 atalea wana matumaini ya kuzaa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nasoma makala moja siku moja, kuna mama mmoja, nimesahau ni wa nchi gani. Yule mama, kuna mama mmoja naye alikata tamaa kwenye maisha yake. Alikosa mtoto kabisa kwa muda mrefu. Mpaka alifikisha miaka 50 hana mtoto. Basi tu ni habari, sema alifikisha miaka 56 akashangaa na ujauzito. Yaani alishangaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na akapata mtoto. Ndugu yangu, neno la Mungu linatukumbusha leo kwamba tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusifanye tusiogope. Lakini pia Mungu alipokutana na Mariamu kwa njia ya malaika, naye alimwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwambia usiogope. Mungu anakuja kwako leo, anakuambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtazame jirani yako, mwambie Mungu anakuambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nalifuatilia neno usiogope. Wanataalamu wanasema hili neno limejitokeza kwenye Biblia mara 366. Maanake ni kama kila siku kuna neno sema usiogope, kila siku ukiamka sema usiogope, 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 usiogope. Ukiamka tu sema usiogope. Kama tungeliorodhesha, tuorodheshe, tulipangie na tarehe. Kila siku ukiamka sema usiogope mpaka mwaka unaisha. Ukianza mwaka mwingine tena tarehe 1 sasa usiogope, usiogope tarehe 2, usiogope tarehe 3, usiogope tarehe 4, usiogope mwezi wa ngapi, wa 8, wa 10, usiogope. Ninakwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Nasema usiogope. Ninazungumza kitu nasema usiogope. Neno hili kwenye lugha ya asili nasema phobemai. Inaitwa phobemai kwa lugha ya asili ya Biblia ya Kigiriki, ambayo linatokana na neno phobia, maana yake hofu au kuogopa. Na tafsiri bora kabisa ile neno, ukienda kwenye tafsiri bora kabisa, nasema acha kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuogopa. Nani anasema uache kuogopa? Anasema yeye mwenye nguvu kuliko chochote. Anasema uache kuogopa. Kuna wengine wanaogopa kwa sababu wana madeni, wanaogopa kwa sababu wana madeni, hawalali usingizi kwa sababu wana madeni, wanawaza kwa sababu ya madeni, haelewi atapata lini ya madeni ayalipe. Madeni yanatisha, madeni yakausha damu. Lakini neno linakujia leo pamoja na kausha damu, linakuambia usiogope. Kwa nikiogopa madeni yanalipika. Lakini nikianza kuogopa, nikosa na usingizi na hofu, madeni ndio yanalipiwa kwa hofu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema tusiogope, lakini tafsiri nyingine inasema usiogope tena. Kama ulishaogopa, maana yake la kwanza inasema acha kuogopa, lakini tafsiri ya pili inasema usiogope tena. Kama uliogopa sasa usiogope tena. Na kama ulikata tamaa usikate tamaa tena. Kama ulikuwa na hofu usiwe na hofu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua nini mtu wa Mungu? Hofu ndio adui wa mafanikio yetu. Katika mafanikio yetu, mtu hatari na adui hatari wa mafanikio yetu ni hofu. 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 Kinachotufanya sisi tusifanye vema katika maisha yetu, katika nyanja mbalimbali za maisha yetu, iwe ni nyanja za kiroho au nyanja Au nyanja za kimwili au katika namna yoyote ile ni hofu. Na wataalamu wanasema mtu aliye na hofu hata kinga ya mwili inafanya nini? Inashuka. Kwa hiyo hofu ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri madaktari mtaniunga mkono, mpo hapa madaktari. Mtu mwenye hofu maisha yake yanakuwa sawa? Ukiendelea kuhofu, kinga inashuka, kinga inashuka, baadaye unalipuka ugonjwa, kwa sababu magonjwa tunayo kwa asili. Na uwe na magonjwa yapo tu, ila kinga yetu inayafanya yawe ya kawaida tu, hayatudhuru. Sasa kwa sababu ya hofu, kadri hofu inapoongezeka kwa mtu, hofu inaongezeka, hofu inaongezeka, kinga ya mwili inashuka, kinga ya mwili inashuka. Kadri unapokuwa na hofu, kinga ya mwili inashuka, na kinga ya mwili inapoendelea kushuka, tunaweza kufa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana neno ambalo limejitokeza kwenye Biblia mara nyingi zaidi ni neno linasema usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu gani kinakuogopesha? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani kinakuogopesha mtu wa Mungu? Mwingine ni familia tu imemtangazia kwamba wewe mwaka huu hauvuki. Si ndio? Familia imemtangazia tu, wamekaa kikao, wamemtangazia kwamba wewe mwaka huu huvuki wewe. Wamemwambia. Kusikia na kumesababisha tunakuwa na hofu, si ndio jamani? Tunapata hofu wakati fulani kwa sababu ya taarifa tunayoisikia. Kuna watu wamekaa kikao wamesema wewe huvuki. Neno la Mungu linakwambia leo usiogope. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, asikutishe mtu. Akisema uvuki, sema nitavuka kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Acheni, msiogope. Wakati fulani tuna hofu zaidi kuliko hofu yenyewe. Yaani tunaizidi hofu yenyewe. Tuna hofu zaidi kuliko hofu yenyewe. Sijui kwa nini wanadamu tuna hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kwa nini tuna hofu sana. Tuna hofu, wengine wanaogopa kufa. Si ndio? Tunaogopa kufa. Tunaogopa mambo mengi tu. Mambo mengi tunaogopa. Kuwa na giza tunaogopa. Yaani kila kitu tunaogopa. Si kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Muumba wa mbingu na nchi anasema tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini tunaogopa? Wakati fulani tunaogopa kile ambacho hatukioni. Na wakati fulani tunaogopa kitu ambacho hatukijui. Tunaogopa wakati fulani. Lakini wakati mwingine tunaogopa kushindwa katika maisha yetu. Tunashindwa kufanya mambo kwa sababu tunaogopa kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba sasa nikifanya nikishindwa je, itakuwaje? Si ndio? Kwa nini unawaza kushindwa na uwazi kuweza? Kwa nini mawazo yako yalale kushindwa sio kuweza? Wakati fulani tunaogopa kushindwa kwenye maisha yetu. Wakati fulani tunaogopa kujeruhiwa. Wakati fulani. Lakini wakati mwingine tunaogopa aibu. Sasa mimi nikifanya hiki ikiwa hivi itakuwaje? Sitaaibika mimi. Tunaogopa wakati fulani ni aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Yesu Kristo anasema, enyi kundi dogo msiogope. Kundi dogo ni kundi gani analozungumza yeye? Anazungumza watu wanaomwamini Yesu. Watu wote wanaomwamini Yesu, waliomwamini na kumpokea katika maisha yao, ndugu zangu, ni kundi dogo. Katika ulimwengu wa sasa wanaosali makanisani wako wengi sana, lakini wanaomwamini Yesu wako wachache. Kama vile alivyoeleza kwamba njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, na ni nyembamba, ni nyembamba na tena imesongwa. Hiyo njia ya kwenda mbinguni sio nyembamba tu, ni nyembamba afu imesongwa, ina miiba. Wasiogope kwa nini? Hawa kundi dogo wasiogope, kwa sababu ukweli ni kwamba yanayotisha yapo, matisho yapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine hata kwenye jamii zetu kwa kumpokea Yesu Kristo, Kumezaliwa uadui kwenye jamii. Matisho yapo, mambo yanayotisha yapo. Yanawatisha watu gani? Watu waliotoa maisha yao kwamba sisi tumeamua tangu leo tunamgeukia Yesu Kristo, tunampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sisi tumeamua. Katika maisha yao kuna matisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanasema sasa ukimpokea Yesu Kristo ukamwamini yeye Mungu, ukajitoa kwake, ukampokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wengine wanasema hutafanikiwa. Si ndio? Si matisho, sio tisho hiyo. Jamani, sio tisho. Wanasema huwezi kufanikiwa. Kuna mahali nikuta vijana wanaongea, wanasema yaani mimi kijana kabisa, kijana kabisa mwenye nguvu mimi, nianze kuimba na kwaya, nianze kumwabudu Mungu na ujana huu, sitafanikiwa. Hatafanikiwa kwa nini? Kwa sababu akijitoa kumwabudu Mungu atapaswa apate njia iliyo nyembamba, iliyosongwa. Kwa hiyo anaona sitafanikiwa. Sasa ili nifanikiwe, ngoja nisimwabudu Mungu. Manake niwe tayari kupiga roba watu na hivi niibe ibe kwanza, nifanye fanye mambo ya ovyo kwanza, nitafute kwanza kwa mambo ya ovyo ovyo na njia zisizofaa, alafu baadaye sasa nikishakuwa navyo vyote sasa ndipo sasa nimgeukie Mungu. Sasa umri ukiendaenda, ikifika miaka 50, 50, 45 hivi, watu wanawaza, ni hofu walizonazo, wanafikiri wakiwa nje ya Mungu watafanikiwa. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, nje ya Mungu hutafanikiwa, huwezi ukafanikiwa. Ndio maana Yesu anasema msiogope enyi kundi dogo, msiogope. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewapa ufalme. Mungu amewapa ufalme. Mungu amewapa utawala. Ufalme ni utawala. Ufalme ni miliki. Mungu amewapa miliki katika maisha yenu. Kwa hiyo msiogope enyi kundi dogo. Wewe ulijitoa kumwamini Yesu Kristo, wewe ni kundi dogo. Usiogope. Usihofu juu ya maisha yako. Mahali fulani anasema wala msiwaze mtakula nini au mtakunywa nini, msiwaze. Na mahali pengine katika Mathayo 6:33 anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tutazidishiwa, tusiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani aliyejitoa kumtumikia Mungu akawa mtu wa hovyo? Ni nani? Ni nani aliyejitoa kumtumikia Mungu akawa ni mtu asiyekuwa na mafanikio? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tusiogope. Lakini jambo la pili ambalo anatukumbusha siku ya leo, anasema tujiwekee hazina yetu mbinguni. Huku hazina ukiiweka haiharibiwi. Tena ameongea mahali pengine anasema muuze na mlivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaweke hazina mbinguni. Hazina yako wewe umeiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweka hazina hata katika maisha ya kawaida ni busara, ni hekima. Yaani kuweka akiba si ndio hazina yenyewe jamani? Ni hekima. Kuto kuweka akiba ni kukosa hekima. Akiba ni hekima, sio mimi ninayesema, ni maneno. Sasa pamoja na kuweka akiba hapa duniani, nasema kuna nondo wanaweza kula. Tunakumbushwa kwamba tuweke hazina yetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile tunavyojitoa kumtumikia Mungu, mimi nishawahi kuzungumza sadaka yetu mbele za Mungu. Sadaka ni ibada. Niwahi kueleza siku moja kwamba sadaka za siku hizi ziko tatu. Sadaka ya kwanza ni mioyo yetu, tuitoe kwa Mungu kwa uaminifu. Sadaka ya pili ni miili yetu, tuitoe miili yetu tumtumikie Mungu. Na sadaka ya tatu vile vinavyotuzunguka tuvitoe. Kadri katika maeneo matatu tunafanya kwa bidii, tunaweka hazina mbinguni.
Sisi wenyewe mioyo yetu kumtumikia Mungu. Tunatoa mioyo yetu imheshimu Mungu. Tunatoa miili yetu imtumikie Mungu. Hiyo kwa njia ya kuimba, kwa njia ya kufanya uinjilisti, hata kuja kanisani tuna wenyewe ni sadaka. Kutenga muda wako, wakati wako kuja kanisani, nayo ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hata tunapotoa vile tulivyo navyo ambavyo Mungu ametubariki, ndugu zangu, vyote tulivyo navyo sio vyetu. Sisi ni mawakili, tunamiliki tu kwa muda. Sisi ni mawakili tu. Ili ujue kama sio vyako, ngoja siku moja ufe uone kama utaondoka nacho hata kimoja. Hata kimoja uondoke nacho. Hii inamaanisha sio chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivi vyote anasema tuweke hazina wapi? Mbinguni. Tujiwekee hazina mbinguni. Tuendelee kumtolea Mungu kadri Mungu alivyotuelekeza. Tuendelee kumtolea Mungu. Tuendelee kumtolea Mungu sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho ambalo anatukumbusha siku ya leo, anasema tuwe tayari kwa ufalme wa Mungu, ili mwana wa Adamu atakapokuja atukute tupo tayari. Taa zetu tuzifunge, taa zetu na viuno vyetu, taa ziwake. Bwana mwana wa Adamu atakapokuja atukute tuko tayari. Mwana wa Adamu atakuja lini? Atakuja wakati wote. Dalili na hali zinavyoonyesha yuko karibu kurudi. Sijui ndugu yangu, hivi Yesu akirudi saa hizi, hata kama umekaa kanisani hapo utaenda? Tuwe tunafanya tathmini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Yesu akirudi leo, parapanda ikapigwa, atakuwa miongoni? Hilo jambo ni la msingi sana kujiuliza. Ni jambo la msingi sana. Kwa nini anatuhimiza kwamba tunapaswa kukesha? Kukesha manake nini? Kukesha manake ni kuwa macho. Haimaanishi tusilale usingizi usiku, hapana. Tuwe macho, tuwe aware. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukeshe, tuwe tayari, tuishi maisha ya uangalifu, tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tusiishi tu bora mradi tunaishi, tuishi kwa uangalifu katika maisha yetu. Tukifanya hivyo tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu Kristo yuko malangoni. Kama yule mwimbaji aliimba miaka fulani kule nyuma, kwa mnene mnene sio anaitwa nani? Anasema around the corner Jesus coming. Around the corner, kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, Yesu anakuja. Yule mwimbaji alihimiza akasema uwe tayari, uwe tayari. Anasema be ready, be ready. Jesus is coming. Tuwe tayari. Ndugu zangu, hizi sio stori za uongo, ni habari za kweli. Yesu yuko karibu. Yesu yuko karibu. Yuko karibu kurudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la kujiuliza, nijiulize mimi na wewe mwenzangu kwamba hivi akirudi nitaambatana naye? Yesu akirudi leo au akirudi sasa nilipoketi hapa, nitaambatana naye? Lakini jambo lingine analotukumbusha leo, anasema taa zetu zifanye nini? Ziwake. Yaani katika maisha yetu tuwe na ushuhuda. Taa ikiwaka tuifichi wapi? Chini. Tuliweka juu iwake, kila kitu kionekane. Tuwe na ushuhuda, ushuhuda wa maisha yetu, ushuhuda wa